Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni ameulizwa juu ya kufungiwa kwa kanisa la Christian Church linaloongozwa na mchungaji Dominic Cassius Dibwe kiboko ya wachawi lililopo Buza jijini Dar es Salaam kwa Lulenge. Amesema rufaa ya kufungiwa kwa kanisa hilo haijafika mezani kwake, hivyo hawezi kuzungumza kwa kirefu. Barua ya kufungiwa kanisa hilo ilitolewa Julai 25 mwaka 2024. Imetaja sababu za kufungiwa kanisa hilo ni kwenda kinyume na taratibu za usajili, ikiwemo kuweka na kutoza shilingi 50,000 kupata huduma ya maombezi. Sababu nyingine ni mhubiri anayezalilisha watu madhaibuni, kutoa mahubiri changamshi, kuhamasisha waumini wa kanisa lake mchungaji Dominic Dibwe kuua watu kwa zana na tuhuma za uchawi au ushirikina. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni ameulizwa juu ya kufungiwa kwa kanisa la Christian Church linaloongozwa na mchungaji Dominic Cassius Dibwe kiboko ya wachawi lililopo Buza kwa Lulenge jijini Dar es Salaam. Amesema rufaa ya kufungiwa kanisa hilo haijafika mezani kwake, hivyo hawezi kuzungumza kwa kirefu. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imemrejesha Ali Shabani Kamwe kwenye nafasi yake ya umeneja wa habari mawasiliano, na tayari amesaini mkataba mpya wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo. Uamuzi huo wa kumrejesha umefanywa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji baada ya Kamwe kueleza changamoto zake kwa viongozi zilizompelekea kuchukua uamuzi huo kwa maslahi ya pande zote mbili, na wamekubaliana kuzifanyia kazi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imemrejesha Ali Shabani Kamwe kwenye nafasi yake ya umeneja wa habari na mawasiliano, na tayari amesaini mkataba mpya wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo. Uamuzi huo wa kumrejesha umefanywa na rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji baada ya Kamwe kueleza changamoto zake kwa viongozi zilizompelekea kuchukua uamuzi huo kwa maslahi ya pande zote mbili, na wamekubaliana kuzifanyia kazi. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kucheza na Red Arrows kilele cha siku ya wananchi. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kupitia kwa msemaji wake Haji Sunday Manara imetangaza kuwa itacheza dhidi ya mabingwa wa michuano ya Kagame Cup Red Arrows kutoka Zambia kwenye kilele cha wiki ya wananchi kitachofanyika Agosti 4 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Champion wa Kagame Cup msimu Red Arrows kutoka Zambia ndio timu itakayocheza nayo siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium, na tumewaambia wanakuja na ndege yao ya jeshi. Ni msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Haji Sunday Manara. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kupitia kwa msemaji wake Haji Sunday Manara imetangaza kuwa watacheza dhidi ya mabingwa wa michuano ya Kagame Cup Red Arrows kutoka Zambia kwenye kilele cha wiki ya wananchi kitakachofanyika Agosti 4 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Dar es Salaam Yanga Afrika Ali Kamwe ameongea na waandishi wa habari makao makuu ya klabu hiyo, ikiwa ni siku moja baada ya kutangaza kuwa amejiuzuru nafasi hiyo, ambapo amewahamasisha mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwenda kuipokea kikosi chao cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambacho kinawasili leo usiku. Ali Shabani Kamwe ameingia akiwa ameongozana na Haji Sunday Manara na bado hajazungumzia chochote kuhusiana na uamuzi wake huo, ila taarifa mitandaoni zinadai kuwa Rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji walimzuia Ali Kamwe kufanya maamuzi hayo kwa kile kilichokuwa kinahusishwa na wengi ni ujio wa Haji Sunday Manara. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Dar es Salaam Yanga Afrika Ali Kamwe ameongea na waandishi wa habari makao makuu ya klabu hiyo, ikiwa ni siku moja baada ya kutangaza kuwa amejiuzulu nafasi hiyo, ambapo amehamasisha mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwenda kukipokea kikosi chao cha Dar es Salaam Yanga Afrika kitakachowasili usiku.
Waziri Anthony Mavunde atoa kauli ni marufuku wageni kwenda machimboni kutafuta madini. Waziri wa Madini Anthony Mavunde ametoa onyo kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji wadogo wadogo wa madini wanaoingia makubaliano yasiyo rasmi na wageni kutoka nje ya nchi na kuwaruhusu kufanya kazi katika leseni zao, kwa kuwa leseni hizo zinatolewa kwa Watanzania pekee kwa mujibu wa kifungu cha namba 8 mstari wa 2 cha sheria ya madini sura ya 123. Waziri Anthony Mavunde amesema pia ni marufuku wageni wenye leseni kubwa za biashara ya madini, dealer license, hususan wa madini ya vito kwenda kwenye machimbo kutafuta madini. Kazi hii inafanywa na Watanzania pekee wenye umiliki wa leseni za bloka. Anthony Mavunde ameendelea kusema kuwa wizara itaendelea kuchukua hatua kali kwa wahusika wote watakaobainika wanajihusisha na utoroshaji wa madini. Kuna watumishi wa ngazi ya mikoa sio waadilifu, wanasaidia upotevu wa mapato. Katibu mkuu, nitakuletea majina uchukue hatua mara moja, hatuwezi kuwavumilia. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa madini Anthony Mavunde ametoa onyo kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo mdogo wa madini yanayoingia makubaliano yasiyo rasmi na wageni kutoka nje ya nchi na kuwaruhusu kufanya kazi katika leseni zao, za kuwa leseni hizo zinatolewa kwa Watanzania pekee kwa mujibu wa kifungu cha 8 mstari wa 2 cha sheria ya madini sura ya 123.